Unaweza kutupata mbashara kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa mahakama imekataa kumruhusu mhubiri anayekumbwa na utata Ezekiel Odero kufikia akaunti zake huku kukiwa na ripoti zinazohusisha baadhi ya akaunti hizo na ulanguzi wa pesa na shughuli nyingine zinazoibua shaka. Kwenye uamuzi uliotolewa katika mahakama ya hakimu wa Milimani, mahakama hiyo ilimuidhinisha mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kukagua akaunti hizo. Meneja kadhaa wa benki pia wameagizwa waipe idara ya ujasusi habari zifaazo, huku uchunguzi kuhusiana na zaidi ya akaunti 14 za benki ukianza.
My lady, you are being told the state is not ready. There is an affidavit they want to bring on board. This is the affidavit and these are the orders that they want us tomorrow to litigate. We have secured these ones from Nairobi and served our good friend and told him it is completely unheard of.
The time from 11 o'clock to 9 o'clock. So you must serve your documents by close of business today. Otherwise, we'll hear the application in the morning. We are alive to the expressions as to urgency. And indeed, that's why we fixed this matter for hearing today.
And as I said, anything that touches on fundamental rights of even an individual in this circumstance, you must always go to court. You can never, ever be able to go and deny somebody's fundamental rights by word of mouth or by going to make applications that are not necessary.